Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo hii nataka nikuletea update hii hapa ambayo inahusiana na issue nzima ya wimbo mpya kabisa ambao umetoka hivi karibuni, wimbo wa Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Quarantine, ambapo humo ndani bwana ameshirikisha takriban timu nzima ya wasanii wake pale WCB, ambapo humo ndani bwana kuna Mbosso, kuna Rayvanny, Lavalava, Queen Darleen na Zuchu. Wimbo huo bwana umekuwa na mapokezi makubwa sana na sasa hivi uko namba 1 on trending tokea jana ulivyokuwa tuna views takriban 300,000, tayari ulishakwenda straight up to the number 1 katika trending tab ya YouTube kwa upande wa Tanzania. Wimbo huo bwana ni kwamba umeitoa ngoma ambayo ilikuwa pale namba 1, yani ngoma ambayo si nyingine bali ni wimbo wa Zuchu ambaye naye pia alikuwa ni msanii wa WCB, na pia vile vile Zuchu yeye kama siku moja hivi kabla alitoa ngoma ya Harmonize ngoma ya Ibra featuring Harmonize na kuingia namba 1, wimbo ule pale wa Nisamee wa Zuchu. Sasa kitu ambacho kimehappen siku hii ya leo bwana, wimbo huu hapo wa Quarantine umeanza kuzua maneno fulani hivi katika mitandao ya kijamii, ambapo inasemekana kwamba kuna uwezekano kwamba mahusiano yaliyopo sasa hivi ya karibu mno kati ya Diamond Platnumz na Zari yanaweza yakarudisha mapenzi tena. Yani kunaonekana kabisa kwamba kuna mapenzi kati ya Diamond na Zari kwa sababu kuna vitu ambavyo vina happen. Leo nataka nikuletee updates zote ambazo tumezikusanya kupitia social network kule Instagram. So kitu ambacho kime happen ni kwamba ukiachana tu na ngoma ya Quarantine kufanya vizuri na kuwa namba 1 sasa hivi on trending pale YouTube upande wa Tanzania ikiwa na views zaidi ya 620,000. Namba 2 ikawa ni Samee ya Zuchu, namba 3 ikawa Ibra featuring Harmonize One Night Stand, and then namba 4 ikadondoka ile ngoma ya Kaka Tuchati ya Roma. Lakini sasa ile Quarantine kwa jinsi wimbo ulivyo ni wimbo fulani hivi ambao una vibe za kudance, ni wimbo ambao watu wana vibe sana na kumekuwepo na hii kitu ya challenge. Sasa hivi kuna challenge ambayo ina run katika social media kule Instagram kuna challenge inaitwa QT challenge, yani quarantine challenge. Kwa hiyo watu wana dance wakiwa wana dance na wana vibe wimbo huo hapo wa quarantine. So katika hizo challenge tumeona video ambazo Diamond Platnumz anaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo moja kati ya video ambazo ameposti siku ya leo ambazo zinaambatana na challenge hiyo ya quarantine challenge ni pamoja na video ya mwanae kipenzi ambaye anafahamika kwa jina la huyu si mwingine bali ni Princess Tiffah. Ni kwamba Diamond bwana ameposti, ameweka video ya Tiffah akiwa na yeye pia amehusika katika hiyo challenge ya quarantine challenge, ambapo Tiffah bwana alikuwa anacheza akiwa amevaa zile PJ wanaita pajama, zile nguo zake za kulalia nyekundu, very adorable. Kwa hiyo pale Diamond akaposti wimbo, akaposti video hiyo ya Tiffah mwanae akiwa anacheza, kisha pale chini akaweka QT at QT challenge from my genius beloved daughter Princess Tiffah all the way from South Africa, she killed it. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, hii hapa ni Q Quarantine Challenge kutoka kwa mwanae ambaye ana akili nyingi sana, genius, mwanae mpendwa, mwanae kipenzi, Princess Tiffah kutokea Afrika Kusini, she killed everybody. Akaweka pale alama ya dunia then alama ya kopa, quarantine video on YouTube now. Ya, hiyo ndio ilikuwa video ambayo alikuwa anacheza Princess Tiffah na baba yake Diamond Platnumz ameshare video hiyo katika ukurasa wake wa Instagram. Pia vile vile akaja pale akawa ameandika kwamba show me your moves, show me your quarantine moves then upload and hashtag QT challenge, QT moves, quarantine moves. So hiyo ni hashtag ambayo sasa hivi inatumika. Watu wengi sana wamevutiwa na kitendo ambacho amekifanya Princess Tiffah kusupport au kuvibe na ule wimbo wa quarantine ambao ni wimbo wa baba yake, wimbo wa Diamond. Lakini hii pia inaonyesha kabisa kwamba kuna mahusiano sasa hivi, mahusiano kati ya familia ya Diamond Platnumz kule South Africa kwa Zari the Boss Lady na yeye mwenyewe Diamond ni kama yako karibu mno. Hii hapa inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu kipo chini ya carpet, kwa sababu sasa hivi ukiangalia wote hawa bwana wanaonekana wako single, yani Zari the Boss Lady yuko single na pia vile vile Diamond Platnumz naye pia yuko single baada ya kuachana na baby mama wake kutokea pande za 254 Kenya, Tanasha Donna Oketch. Lakini haikuishia hapo, pia vile vile ni kwamba mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na familia hii hapa ya Diamond Platnumz, huyu bwana si mwingine bali ni Juma Lokole. Kama unavyofahamu ni kwamba Juma Lokole ni mmoja kati ya watu wapo karibu mno na wanajua vitu vingi sana ambavyo vina run katika familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa Juma siku ya leo ni kwa muda mrefu sana hatujawahi kuona kitu kama hiki. Ni kwamba ameweka posti ya Zari the Boss Lady. Kama unavyofahamu, watu wengi sana wamekuwa wakimshutumu Juma kama vile ni kigeugeu, kwa sababu kipindi Zari yuko na mahusiano na Diamond Platnumz, Juma alikuwa akimsupport sana, lakini baada tu ya kuachana na Diamond, basi Juma akawa na yeye pia kama vile amemtema hivi Zari, akawa anampelekea maneno fulani hivi ambayo yalikuwa sio mazuri sana kwake yeye, na pia vile vile akawa anamsupport Tanasha. Sasa na Tanasha pia tena baada ya kuachana na Diamond Platnumz, basi moja kwa moja Juma akaanza tena kumsema vibaya Tanasha kwamba alikuwa amekaa ndani tu, alikuwa ana kasheshe, alikuwa apalamii makabati na vitu vingine kama hivyo. Yani alikuwa tu yuko sebleni, kazi yake kucheza na watoto wa kina watoto wa Petit wale na Esma Platnumz. So hii hapa inaonyesha kabisa kwamba Juma anasapoti kila mtu ambaye yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz currently, yani kwamba msichana ambaye atakuwa yupo katika mahusiano kwa wakati huo na Diamond Platnumz, basi moja kwa moja Juma anamsupport, yani Juma Lokole. So inamaanisha kama Diamond akiwa single it means kwamba Juma asupport, anakuwepo tu anaendelea na mambo yake, lakini atakapokuwa na mahusiano na msichana yoyote yule, basi lazima habari hizo mtaanza kuona vile vionjo vionjo, mbwembwe mbwembwe za Juma zinaanza kumzungumzia, au katika ile peji ya Instagram ya Juma ataanza kuposti picha za msichana huyo, ujue kabisa basi, ujue moja kwa moja huyo msichana ana mahusiano na Simba Diamond Platnumz. So ni kwamba ni kwa muda mrefu sana Juma hajaposti picha ya Zari the Boss Lady, lakini siku hii ya leo masaa machache tu yaliyopita, kama takriban masaa mawili hivi yaliyopita, Juma ameposti picha ya Zari the Boss Lady. Hiki kitu bwana kidogo kimeanza kuishtua watu, wameshangaa kwamba kwa nini Juma ameposti picha ya Zari the Boss Lady. It means kwamba kama ameposti, it means kwamba kama ameanza tena kumsupport Zari, it means kwamba moja kwa moja basi atakuwa anamsupport kwa sababu kuna mahusiano yapo kwa sasa hivi mapya kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kina run zaidi katika mitandao ya kijamii. Watu wanazungumzia kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba hii issue ya quarantine ikiisha tu, ili janga likiisha la COVID-19 likipita tu, basi moja kwa moja kuna uwezekano tukawaona tena Diamond na Zari the Boss Lady wakiroll pamoja. Je, wewe unazungumziaje hilo swala? Kwa sababu Juma hapa alivyodondosha, alivyoposti picha hiyo ya Zari akiwa amevaa sweta la pinki na pajama za pinki akiwa kitandani, akiwa kama vile ameshika kikombe cha chai, ni kwamba alivyoposti tu hiyo picha Juma akaandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba Mama T, akiwa anamaanisha kwamba Mama Tifa, yani akiwa anamaanisha kwamba Mama Tifa. Kwa hiyo hapa aliandika Juma kwamba Mama T kanipigia simu leo pambe, akaweka emoji pale za kucheka, then akasema kwamba na sasa hivi anajinoa na quarantine, yani akimaanisha kwamba sasa hivi Zari anajinoa yani na quarantine, kwamba yuko nyumbani kama kawaida, hashtag inavyojulikana kwamba stay safe, stay home, stay safe. Kwa hiyo kwamba Zari bwana yuko nyumbani anafanya mazoezi na vitu vingine kama hivyo, anajali zaidi afya, muonekano na vitu vingine kama hivyo. Alafu baada ya hapo akaweka pale anajinoa quarantine, and then akaendelea Juma kwa kuandika kwamba si mnamjuaga mashauzi yake, mbona kazi mnayo msiompenda. Then akaweka pale emoji ya kucheka, then akaweka emoji vya kukimbia. Yeah. So hiki kitu ambacho amekiposti hapa inamaanisha kwamba hajaposti kitu negative kabisa kumuhusu Zari the Boss Lady. Hii hapa inaonyesha kabisa kwamba ni design moja au nyingine, kama vile Juma anaanza kurudisha majeshi tena upya kwa Zari the Boss Lady. Na Juma hawezi akarudisha majeshi kwa Zari bila sababu, lazima kutakuwepo na kitu. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba Diamond akawa Amerudiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ni moja kati ya wanawake ambao Diamond amedate nao kwa muda mrefu zaidi, na pia vile vile wameshafanya vitu vingi sana, wana watoto wawili pamoja, na hicho ni kitu ambacho hakijawahi kujitokeza kwa msanii huyu hapo Diamond Platnumz kuzaa watoto wawili na mwanamke mmoja, bali tu ni kwa Zari the Boss Lady. Ni moja kati ya kapo ambazo zilikuwa zinapendwa na zinafuatiliwa sana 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 upande huu wa Afrika Mashariki. So hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala zima kama ikiwepo kwamba ni kweli lisemwalo lipo na kama lipo laja, basi je, baada ya karantini, je kama vile tukiwaona tena Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamerudiana, hilo swala unalizungumziaje? Je, hii ni moja kati ya kapo ambazo unazikubali? Kama ulikuwa unaikubali basi dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. That's it. Tukutane katika video inayofuata. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Your boy is out. Yeah.